Sema nguvu ya mamlaka. Tunaenda kuzungumza jioni ya leo. Tunaenda kuzungumza jioni ya leo. Tutaanza na Mathayo. Kitabu cha Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 pale mpaka mstari kama nafikiri ni wa 19. Nitasoma kwa neema ya Bwana. Biblia inasema Yesu akaja kwao, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee hapo mbele twende katika Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Nitasoma kama lilivyoandikwa. Biblia inasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa mpingo na minyororo. Akaikata ile minyororo na akazivunja vunja zile mpingo, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu ya kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa kwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini na wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, e pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasoma neno la Mungu jioni ya leo. Neno la Mungu jioni ya leo katika vitabu hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza habari ya mamlaka, nitaanza na mamlaka ya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ziko mamlaka za duniani. Ziko mamlaka ambayo zinaanzia katika mabalozi wa nyumba kumi, tunaenda mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, tunaenda mwenyekiti wa kata, tunaenda mpaka mtendaji, na baadaye tunaenda tarafa. Hizo zote zinaitwa ni mamlaka ambazo ziko duniani. Hizo ni mamlaka ambazo ziko duniani. Kuna mamlaka ambazo balozi ana wa nyumba kumi anahesabiwa nyumba kumi, anayo mamlaka hiyo. Maana yake akivuka nyumba ya 11, hiyo mamlaka yake inaishia pale. Hawezi kuwa na mamlaka kwenye hiyo nyumba ya 11, kwa sababu hiyo mamlaka ina mipaka. Ukienda pia kuna wenye viti vya mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mtaa fulani unaitwa mwenye mtaa wa elimu. Maana yake mtaa wa elimu unapoishia pale, hiyo ndio mamlaka ya mwenyekiti wa yule mtaa unaishia pale. Lakini tuna mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji maana yake tuna kijiji cha Manzugi. Manzugi pale, kijiji cha Manzugi, maana yake kuna mwenyekiti, lakini tuna mtendaji pia wa kijiji. Mamlaka zao zinaishia pale kwenye kijiji cha Manzugi. Wakivuka pale hawana mamlaka nyingine, kwa sababu wao wanajulikana pale Manzugi. Zile mamlaka zao zina mipaka. Ukienda mwenyekiti, ukienda pia mtendaji wa kata, yeye mamlaka yake inaishia kwenye kata yake. Huwa havuki kwenye kata nyingine kwa sababu amewekewa mipaka. Hiyo ni mamlaka ya wanadamu. Tunazo kiongozi mwingine anaitwa wa tarafa. Hiyo tarafa yake huwa anaishia pale, wala havuki tena, kwa sababu mamlaka yake ina mipaka. Wewe kama ni fulani, Yesu. Mamlaka pia za mkuu wa wilaya, mamlaka yake pia ina mipaka yake. Maana yake akivuka kwenye wilaya yake, mamlaka yake pia ina mwisho, ina mipaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ile mamlaka yake ina mipaka, huwa hawezi kwenda mahali. Ukienda pia mkuu wa polisi OCD ana mipaka yake, kama ni wa wilaya.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwa mkuu wa mkoa anayo mamlaka, lakini akivuka mamlaka nyingine ya nje ya mkoa wake, mamlaka yake pia inaishia pale. Maana unamkuta mkuu wa mkoa kwenye mamlaka na unamkuta mkuu wa mkoa kwenye mkoa mwingine anayo mamlaka. Hizo zote zinaitwa ni mamlaka za wanadamu, ni mamlaka za wanadamu, zina mipaka yake. Mamlaka zao huwa haziongezeki wala hazipanuki, zinaishia pale kwenye eneo. Hata rais wa nchi anayo mamlaka, lakini mamlaka yake ina mipaka. Akiwa katika nchi yake bado anajulikana kama amri jeshi mkuu wa kuamrisha majeshi yote, kwa sababu ana mamlaka hiyo. Lakini anapovuka kwenda nchi nyingine, anakutana na rais mwingine, atahesabika ni rais wa nchi ya nchi fulani, sio kwamba anakuwa ni mtawala kwenye ile nchi, kwa sababu mamlaka yake ina mipaka. Lakini jioni ya leo nimeleta mamlaka ya Yesu isiyokuwa na mipaka. Nimeleta injili ya Yesu, mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Biblia inasema ya kwamba tumepewa mamlaka mbinguni na duniani. Tumepewa mamlaka mbinguni na duniani ili tuende ulimwenguni mote tukaitangaze habari njema kwa kila kiumbe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Mamlaka ya Yesu huwa haina mipaka, yenyewe inapenya. Ikiwa ugonjwa mpaka wake naambiwa sasa ni mwisho, maana mamlaka ya Yesu huwa haina mipaka. Ndio maana Biblia inasema alipovuka katika nchi ya Wagerasi, nchi ya Wagerasi, akakutana kijana mmoja aliyeteswa na mapepo, makazi yake akiwa makaburini, akiteseka pale, amekaa makaburini, amefungwa pingu, lakini zile pingu amezikatakata, amefungwa minyororo kwa sababu ya uwezo ambayo alikuwa nao, akaukatakata na minyororo, lakini alikaa makaburini na milimani, mawe yamejikatakata, hafai. Lakini wakati Yesu anavuka kwenye ng'ambo ya pili, inasema yule mwenye pepo akamuona, yale mapepo yakajua mwenye mamlaka kuzidi mamlaka zote ameingia. Na jioni ya leo iko mamlaka itakayostopisha huo ugonjwa wako, hiyo shida yako, hiyo dhambi yako. Iko mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Iko mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Ikishuka huo ugonjwa ulionao unapisha njia. Oh, ikishuka mamlaka ya Yesu, hayo mapepo yaliyoko ndani yanakuachia, kwa sababu mwenye mamlaka ameshuka. Mwenye mamlaka ameshuka. Jioni ya leo iko mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Mamlaka za wanadamu zina mipaka, lakini jioni ya leo iko mamlaka ya Yesu isiyo na mipaka. Wow, haleluya! Na zinasahaulika. Hata jana nilikuwa naangalia, nafuatilia taarifa fulani, mkuu wa mkoa ambaye alipewa mamlaka ametenguliwa, kafutwa, mamlaka yake imeisha, anarudi kama raia mwingine. Lakini kwa Yesu hakuna kufutwa. Kwa Yesu mamlaka yake huwa haina mipaka wala haifutwi. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe, maana mamlaka yake Yesu huwa haina mipaka, yenyewe inapenya. Ndio maana haijalishi hata kama hutaki kusikia Injili, umejifungia kwenye nyumba yako, umelala paka kwenye kitanda saa 8 kwa 8, umefunga na madirisha, lakini injili inapenya mpaka ndani, kwa sababu injili ya Yesu huwa haina mipaka, yenyewe inapenya, inapenya utake usitake, inapenya kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Biblia inasema nimewapa mamlaka duniani na mbinguni, chochote tukifunga duniani kinakuwa kimefungwa mbinguni, kikifungwa hapa duniani kinafungwa na mbinguni. Maana yake ni kwamba tukifunga leo juu ya ugonjwa ulionao, utakuwa umefungwa kuanzia duniani na mbinguni, uzima wako unachukua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hizo mamlaka za wanadamu zinaweza kuchuja. Ndio maana kila siku zinabadilishwa sheria, lakini sheria ya kimbingu haijawahi kubadilishwa, haijawahi kubadilishwa, haijawahi kubadilishwa.
Wala jina la Yesu halijawahi kubadilishwa, kwa sababu ni jina lenye uweza, ni jina lenye mamlaka, ni jina lenye nguvu, ni jina ambalo huwa halichuji kama fashion za wanawake zinavyochuja. Bwana Yesu asifiwe. Fashion za wanawake za dunia hii huwa zinachuja, zinaisha, lakini mamlaka ya Yesu huwa haichuji kamwe, huwa haipitwi, kwa sababu ni mamlaka kamili, ni mamlaka yenye uweza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, niwape mfano huu. Nilitoa mfano huu juzi, nilisema hivi, oh, fashion za wanawake huwa zinachuja na zinapita na zinasahaulika. Ngoja nikwambie leo, nisikilize mwanamke ulioko mahali hapa, huenda hata wewe usijui, lakini jioni ya leo nataka nikwambie, kuna wale wamama wa siku nyingi wanafahamu. Kuna fashion moja ya siku nyingi ilikuwa inaitwa Scania 99. Scania 99, watu wa umri ule ndio wanajua, ila wewe hujui. Walishona wanawake, inaitwa Scania 99. Walishona ile mishono, ile mishono pia ikafika wakati ikapitwa na wakati wao. Wakashona mishono mingine, wakasema mshadhari, ule mshadhari ukashonwa ukapitwa na wakati wake. Wakaja tena unaita lina boksi, sketi zuri lina boksi, ikashonwa ikapitwa na wakati wake. Ukaja tena unaitwa mshono moja, ule mwanamke sio anaita nguva, nao wakashona nguva ikapitwa na wakati. Ukaja mshono mmoja unaitwa sketi mapande sita, wakashona wanawake wakaringa na mapande sita, nao ukapitwa na wakati. Ukaja mshono mmoja unaitwa sketi mapande nane, wakashona wanawake mapande nane, nao ukapitwa na wakati. Ukaja mshono mmoja unaitwa mwanamke nyonga, wakanyongana nyongana, wakashona ule mshono, nao ukapitwa na wakati. Ukaja mshono mmoja wanaita gauni mwaga, wakashona gauni za kumwaga, nao umepitwa na wakati. Sasa kuna mshono mmoja unaitwa mwendo kasi, nao umekuja na umeshonwa, unapitwa na wakati. Lakini mamlaka ya Yesu ninayohubiri jioni leo huwa haipitwi na wakati wala haichuji. Ni mamlaka ya Yesu inenayo mema. Oh, jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Hiyo ni mishono ya kawaida, lakini mamlaka ya Yesu huwa haipitwi na wakati. Oh, haleluya! Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jioni ya leo kuokoka ni lazima. Haleluya! Tukuvike mamlaka ya Yesu, ni mamlaka yenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jioni ya leo iko mamlaka ya Yesu inayotenda kazi.